Mashabiki zangu popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Asante sana kwa sapoti ambayo mnazidi kunipea. Karibu niwapashe yale ambayo yanazidi kutendeka. Maandamano yanaendelea nchini Tanzania kwa siku ya pili mfululizo tangia siku ya Jumatano, mahala ambapo Watanzania watetezi wa demokrasia walipoweza kujitokeza barabarani wakikataa uchaguzi wa mgombea mmoja ambaye ni Samia Suluhu. Upande wa Dar es Salaam, Tanzania, moja kwa moja, maafisa wa polisi, askari polisi wa Tanzania waliagizwa na utawala wa Samia kwamba wawafyatulie wananchi risasi pamoja na kuwamiminia wananchi vitoza machozi ambao walikuwa wamerejea barabarani kuandamana mfululizo kwa siku ya pili kukataa utawala wa dikteta Samia Suluhu. Wananchi hawakusikia hilo, hawakusikia unajua hata hiyo risasi. Waliendelea kuandamana bado. Wananchi walisikika wakiulizana kama jana kipindi ambapo waliwekewa kafyu, marufuku ya kutotoka nje. Hawakusikia hiyo, ni risasi watasikia. Waliendelea mbele na maandamano. Baada ya polisi kuona kwamba wananchi hawasikii mabomu ya kutoa machozi, waliondoka. Wananchi wakaendelea kuandamana da. Na dakika chache baadaye wanajeshi wakaingia. Na wanajeshi hawa walionekana, mpenzi mtazamaji, wakiwasindikiza wananchi ambao wamekataa utawala wa Samia Suluhu. Wananchi ambao walikuwa wanaandamana. Imagine wanajeshi ambao Samia anategemea kwamba waingie kwenye barabara za Tanzania na Watanzania watakapowaona waogope warudi manyumbani kwao, wananchi wanawashangilia. Kumaanisha kuna utofauti kati ya askari polisi na jeshi. Askari polisi ndio hao ambao nilikwambia walikuwa wanatumia risasi na mabomu ya kutoa machozi. Jeshi hawarushi hata mabomu ya kutoa machozi, hawarushi hata risasi. Wanasindikizana tu na wananchi barabarani wakiimba nyimbo kwamba wamtaki Samia, wakiimba nyimbo za kuwasifu wanajeshi. Inaonekana kwamba Tanzania wamekwisha amua, hawamtaki Samia, wanataka hata jeshi liweze kuchukua uongozi.
Yes, hero. Oya, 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 oya. Yes, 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 yes. Oya. Yes, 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 yes. Oya. Yes, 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 yes. Sasa Bongo wamevurugwa. Oya, oya, oya. Oya, haya ni maandamano ya amani. Hey.
Kipindi ambapo maandamano yanaingia siku ya pili, watazamaji wangu, shughuli za kibiashara zimekwama huku hali ya taharuki ikizidi kuongezeka Tanzania. Malori ya kusafirisha bidhaa kutoka na kuingia nchini Tanzania yamekwama mpakani. Mfano, ubalozi wa Marekani nchini Tanzania umetoa tahadhari ya kiusalama kwa raia wa taifa hilo wanaoishi nchini Tanzania. Kulingana na tahadhari hiyo ya ubalozi huo, umewataka raia wao wa taifa hilo kuepuka maandamano yanayoendelea, kuepuka mikusanyiko ya watu, kufuatilia kwa karibu taarifa za vyombo vya habari ili kujifahamisha yanayoendelea, mbali na kuchukua tahadhari ya juu katika maeneo waliopo. Wapenzi watazamaji, Tanzania chini ya utawala wake Samia imeweza kuzama, udikteta umeweza kujaa, matumizi ya vyombo vya dola yameweza kujaa, na ndio maana wananchi wamekata shauri kwamba ni heri jeshi lisimamie Tanzania na wala sio dikteta Samia kusimamia Tanzania. Wananchi wanasema hivi, jeshi likisimamia Tanzania kuna amani, jeshi likisimamia Tanzania hakuna udikteta, jeshi likisimamia Tanzania hakuna abductions, yani utekaji nyara, jeshi likisimamia Tanzania hakuna marufuku ya kutotoka nje. Lakini Samia akiendelea kuwasimamia kama rais, utekaji nyara utaendelea. Sio mimi nimesema, sio mimi Ezra nimesema. Utekaji nyara utaendelea, uongozi mbaya utaendelea Tanzania, matumizi mabaya ya uongozi chini ya utawala wa Samia utaendelea, na udikteta utaendelea Tanzania. Hasa wa Tanzania ambao ni ndugu zangu wamesema ni heri hata wanajeshi waweze kuchukua uongozi. Wengine wamesema kwamba hawataki hata tume ya INEC iweze kutangaza uchaguzi, iweze kutangaza matokeo ya kiti cha urais, kwa sababu hakuna uchaguzi ambao uliweza kuandaliwa. Je, Samia atasalimu amri ama atakwamilia uongozi kama kupe? Kumbuka kwamba makosa yake makubwa ni kuwazuia viongozi wa upinzani kutogombea kiti cha urais pamoja na udikteta. Sijui wazo lako ni lipi? Zidi kupiga subscription, zidi kubonyeza kengele. Ninarudi na mengi tena zaidi. Mimi ni wako Eagle Ezra.